Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuambizana kwamba turudi kazini tukafanye kazi, tuache kufanya kazi kwa mazoea, twende tukawatumikie wananchi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini jingine ni kwamba tumekutana na hizi taasisi mbalimbali zile ambazo zinaangukia kwenye sekta za uchumi na uzalishaji mali ili kubadilishana uzoefu, kukuza mashirikiano na kuelezana. Kila mmoja atafanya presentation ya kazi anazozifanya na changamoto zake na kupeana mikakati kwamba tutafanya nini. Kwa hiyo watapata nafasi na tumeweka kwenye ratiba. Lakini jingine ambalo kwetu ni mapungufu ni swala la taarifa za kazi. Tunataka tukitoka hapa taarifa za kazi zipatikane kwa wakati, lakini zipatikane kwa ubora. Maana tuna changamoto ya kupata takwimu ambazo mara nyingine zina changamoto. Kwa hiyo tukitoka hapa, hawa wakuu wa idara watakwenda kushirikiana na wale wanaowaongoza kwenye ngazi za mitaa, ngazi za vijiji, ngazi za kata, ili tuweze kupata uhalisia wa kazi zinazofanyika. Lakini tumekutana hapa pia ili kujenga teamwork, kwa sababu na wenyewe wanafurahi. Tulipokuwa Longido, tulipokuwa hapa, tunafahamiana, kwa sababu wengine hapa wanakuta ni mawasiliano ya simu. Kwa hiyo tunatengeneza teamwork, lakini pia tunawaambia pia hawa nao wakafanye kazi na wale wanaowasimamia, na tutasisitiziana hapa swala la uadilifu na uzalendo, kufanya kazi kuipenda nchi yetu na kufanya kazi kwa uadilifu tukitoka hapa.
Taifa lolote lililoendelea ni sekta binafsi, wanashirikiana na umma, wanafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana engagement ya hiki kikao mlivyoifanya, yaani mmefanya kitu ambacho ni muhimu sana. Nataka kuwachukulia mfano. Kuna mataifa ambayo kwa sasa GDP yao imekuwa kubwa, sio kwa sababu ya mzunguko wa fedha iliyoko serikalini, ni kwa sababu ya investment zilizokuwa invested na sekta binafsi, zikawa calculated pale, hapo wakaweza kujua hapa kuna kitu gani. Amezungumza hapa mfano mdogo tu, kuna miradi sisi na inaendelea hapa ya bilioni 21, lakini bajeti yake mwenyekiti wa halmashauri anakuambia shilingi ngapi? Bilioni 3 tu. Lakini huko nje kuna bilioni 21. Sijaelewa watu wengine wameinvest mabilioni kiasi gani au mafedha kiasi gani. Niwaombee tushirikiane na sekta binafsi. Umma sio maadui, umma ni ndugu. Wakati mwingine unaweza ukashangaa sekta binafsi anaiona kama hawa ni mpinzani. Hapana, sisi tunapaswa kushirikiana kati ya private sector and public sector tukiwa pamoja, kwa sababu malengo yetu yote ni kumkomboa yule mtu wa kawaida kutokana na hali alionayo, tumuondoe kwenye yale mazingira yake, aingie kwenye hatua nyingine. Sijajua nyie PWC lengo lenu ni mtu aumie? Frankfurt.
Kwa majina ninaitwa Lee Olduka Mama Sita, ni mwakilishi wa jamii kutoka eneo la bonde ya Ziwa Natron. Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa semina au mafunzo katika kikao cha wadau wa mkoa kilichoitishwa na mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupata uzoefu wa mashirika yanayofanya kazi na mkoa, lakini pia pamoja na halmashauri. Jukumu hili sisi tumewasilisha kupitia jamii na taasisi ya utafiti wa mimea, taasisi ya misitu ya TAFORI juu ya mti hatari ambao umevamia maeneo ya wafugaji unaoitwa kwa lugha ya kitaalam Prosopis juliflora, lakini kwa lugha ya jamii wameita mrasha au na majina mengine kutokana na eneo lilikotokea. Mti huu umevamia katika maeneo ya Wosiwosi na maeneo ya Pinyinyi, lakini pia umevamia kutoka kwenye maeneo ya kule Moshi Ambapo ndipo tulikwenda kujifunza. Lakini mti huu umevamia upande wa Kenya zaidi. Mti huu hatari yake unakuwa unaangamiza malisho kabisa, lakini miti yake pia ni hatari na unakuwa ni mti mkubwa ambao hata kukata kwa shoka unakuwa ni shida mpaka utumie power saw. Tumejaribu kuwaomba wenzetu hapa, tumetoa elimu, tumehamasisha kutambua mti ule na kuutokomeza mapema. Tunachowaomba wenzetu, mti huu ni kuangamiza mapema, kwa sababu wafugaji tutapoteza malisho, wanyamapori watapoteza makazi na malisho yao, utalii utakufa, uchumi utakufa, lakini pia wafugaji watapoteza maisha yao kwa sababu ya kukosa tena kitu chochote ambacho wanaweza kutumia.